Gilly Bonny Online TV.
Mbowe wa leo ndiye Mbowe wa jana. Yaweza wala hakuna wa kulambisha asali Ikulu wala popote. Mimi Mbowe naamini kuishi katika vilivyo halali ndiyo nguvu yangu na ndiyo maisha yangu ya miaka 35 iliyopita. Wakati wote naishi katika kweli na haki. Fursa za kulambishwa asali nimekutana nazo kwa muda mrefu, tena wakati mwingine zikiambatana na vitisho kwangu na kwa familia yangu. Kwa hiyo ofa za asali nimepata nyingi sana, sio leo wala jana, kuanzia wakati wa Magufuli na hata huko nyuma wakati wa Kikwete. Nimekuwa mtu wa misimamo, misimamo ambayo nilichagua kufa nimesimama kuliko kuishi nimepiga magoti. Na huyo ndio Freeman Mbowe. Badala yake nimepoteza mali na biashara zenye thamani ya mabilioni ya fedha. Sikukidai CHADEMA wala sijamdai mtu. Muda sahihi ukifika, narudia, muda sahihi ukifika nitadai kilichokuwa halali yangu na tena bila kificho, kwani serikali hii imedhulumu mali zangu nyingi, wala sio kidogo, na fedha nyingi nitazidai. Lakini sijaenda kwenye mazungumzo nikadai mabilioni yangu, nimekwenda kwenye mazungumzo kudai haki kwa Watanzania wote. Na nitakapozidai nikizikosa sawa, nikipewa sawa. Nilikataa kutawaliwa na mali katika maisha yangu na nilichagua kuitawala mali. Mimi naitawala mali, sitawaliwi na mali. Namshukuru Mungu sina tamaa, kwa sababu ningekuwa na tamaa na CHADEMA ningeshawauza siku nyingi. Uongo kweli? Yaani huyo mtu anaweza kufikiria Mbowe leo eti ndo ninawauza kwa asali ipi? Ningetaka kufika bei, yaani ningeshafika bei siku nyingi na nchi ningeshahama. Lakini nasimama kwa ujasiri nihesabiwe kwamba nimeitetea imani yangu, nitailinda imani yangu. Namshukuru Mungu sina njaa. Yaani njaa sina. Peoples. Na tumbo lililoshiba lenye food security humpa mtu muda wa kufikiri, time to think, na zaidi uwezo wa kufikiri, capacity to think. Kwa sababu mimi sina njaa, nina uwezo mzuri wa kufikiri na nina muda wa kufikiri. Ningekuwa nina shida ya njaa, ningekuwa mtu mwenye hasira. Sina hasira wala kisasi, kwa sababu nina food security. Bob Marley aliimba wimbo akasema, Bob Marley, a hungry man is the hungry man, is the angry man. Yaani mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Mimi sina hasira, mimi sina kisasi, mimi sina kinyongo, mimi nawapigania watu na nitabaki Mbowe huyo huyo. Sasa nilisema hilo hilo nilizungumze, niweke huo msimamo. Kwa hiyo wakati unapambana huko kuwatoa wafungwa, wakati unapambana huko kuitafuta katiba, kuna mtu amekaa mtandaoni anaweza kufikiria tu Mbowe anatafuta asali, wala hamjui Mbowe. Unamjua Mbowe wewe? Wengine wanasema Mbowe siku hizi hazungumzi. Ni kweli sizungumzi. Huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja vikawa na same impact. Lazima kila jambo ulifanye kwa wakati. Na mimi nilipotoka jela nilisema, nikasema Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kukaa kimya. Wanachadema, chama hiki leo ni kikubwa. Hata Mbowe msingekuwa pale leo mngesema. Ningekuwa na nia ya kukizuia chama hiki kisiende mbele, ningezuia makongamano ya vijana. Nisingekuwa pale leo. Mbowe niseme nisiseme, Mnyika atasema. Mbowe niseme nisiseme, meza kuu yote inasema. Ninyi mnasema, kanda zinasema, mikoa mnasema, BAVICHA mnasema, BAWACHA mnasema. Hii ni taasisi kubwa. Mwekeni Mbowe, uiteni Mbowe, tumieni mashine ya Mbowe wakati kuna jambo la msingi la kusukuma. Peoples. Wana mikakati wanakuambia you use your best arsenal and ammunition when you need to win the war. Yaani unatumia silaha zako kalikali pale ambapo unajua kuna mpambano ambao unamhitaji silaha makini na kali. Sasa mnataka wote tupige kelele kila kitu kidogo, Mbowe amenyanyuka, Mnyika amenyanyuka, katibu mkuu amenyanyuka, naibu wake amenyanyuka, makamu mwenyekiti amenyanyuka, wabunge amenyanyuka, Heche amenyanyuka. Hapana. Hii ni taasisi kubwa, tuna utajiri mkubwa wa wasemaji. Mimi niacheni Mbowe nikisimama nikisema, watu wawe na hamu ya kumsikiliza mwenyekiti wa CHADEMA. Mkitaka nizungumze kila siku, taasisi yenu itachuja. Peoples. Wakati huo huo mtambue vile vile silence is power. Una negotiate na watu wenye dola, wenye serikali, sio wa kulambisha asali ili waokoe watu wako walioko jela. Unawashawishi na wanaonekana kushawishika kurudi kwenye mstari wa kutafuta katiba. Vijana, endeleeni kupiga kelele. Viongozi wenzangu wengine wote, kila mmoja na nafasi yake, endeleeni kutetea yale tunayoyaamini. Wale ambao tuko kwenye meza ya mazungumzo, wacha tuendelee kuwapasua kwa kupitia meza ya mazungumzo. Wenye kauli kalikali wazitumie, lakini kwa busara. Wenye kauli za kiungwana wazitumie, lakini kwa busara. Wote tuwe makini katika fronti zote, tupigane angani, tupigane nchi kavu, tupigane majini. Hicho ndio chama kinachojengwa kimkakati. Sasa niseme tu ndugu zangu, kauli za kiungwana. Mwingine anasema mbona siku hizi amekuwa na kauli za kiungwana sana. Mimi nafikiri nilikuwa na kauli za kiungwana miaka yote nikiwa na chama hiki. Lakini sina utamaduni wa kutukana watu. Na sidhani kama kuna mwanachadema mwenye utamaduni wa kutukana watu. Tunachukulia mazungumzo na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa tahadhari kubwa. Hatuwaamini na wao hawatuamini. Unafikiri wanatuamini sisi? Wanatuogopa kama ambavyo sisi hatuwapendi. Kwa hiyo hatuko kitandani kwenye mahaba. Tuko kwenye uwanja wa vita wa mapambano ya hoja. Peoples. Peoples. Kwa hiyo kuliingiza taifa kwenye maridhiano ili faida ya uvumilivu wetu ikaonekane, tunawataka polisi. Na majuzi tumewaambia wenzetu wa CCM, tumeona makongamano yetu Njombe, sijui Makambako yanajaribu kuzuiwa. Tumelalamika Toya Mwaipaya amekamatwa. Hoja zimepelekwa kwenye meza ya mazungumzo. Hoja zimefikishwa kwa wakuu wao kwamba mambo haya hayapaswi kujirudia, yanarudisha nyuma lengo la taifa kuridhiana na kutengeneza Tanzania ya pamoja. Hawa watu walizoea kula vya haramu, kuwabadilisha sio kazi ya siku moja. Wanachadema mnataka tukienda siku moja kesho yake tumemaliza biashara. Haiwezekani. Nimesema wenyewe wanatuogopa. Kama wangekuwa hawatuogopi, hawana hofu na CHADEMA, si mikutano ya hadhara wangeshafungua. Sasa kani wewe vitu vingine vimeandikwa ukutani, wewe mtu anakuambia wewe kumbe una nguvu, wewe unataka upewe nini kingine?
Na ninyi wanachadema vile vile niwaambie, kuna wengine hapa hata viongozi mikutano hamfanyi hata ya ndani. Lakini niseme tunajaribu kupunguza tofauti zetu. Na kwa kweli mimi binafsi nimesema nampongeza rais kwa sababu msimamo aliokamata kwamba tuendelee na vikao vya maridhiano sio kazi nyepesi kwa rais. Ana wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanatamani hali hii ya uhasama wa CHADEMA na CCM iendelee, wao waendelee kupona na wengine waendelee kuwa bungeni. Nusu ya wabunge wao wanatambua kwamba hawakuwa wabunge halali. Alafu anamwona mama anajadiliana na wale ambao wamenyang'anywa wale ubunge. Wakiangalia 2025 wanaona giza nene. Unategemea nini? Kwa hiyo wanachadema mnatakiwa muwe watu makini. Kama mmetuamini wengine kuwa viongozi wenu, basi muamini kwamba tunasimama kwa dhati ya mioyo yetu, kwa kujituma, kwa mapenzi makubwa kwa chama chetu na nchi yetu, na tutaendelea kusimama hivyo. Na ni lazima tutambue vile vile upande wa pili nao, pamoja na dhambi zilizofanywa, wengi waliofanya dhambi zile hawapo sasa hivi, hawa ni wapya. Lazima mambo ya serikali hayaamuliwi tu na mtu mmoja umekaa ukaamua basi waondoe hawa wafungue, haiendi hivyo. Hakuna utawala duniani unaendeshwa hivyo. Kwa hiyo nilitaka jambo hilo mlielewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.